Ili uweze kutekeleza kwa ufanisi mpango mkakati wa kitaifa wa kudhibiti rushwa na ufisadi NACSAP, lazima pawepo na ushirikiano mzuri baina ya sekta ya umma na sekta binafsi katika kutekeleza kwa vitendo mpango huo. Mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi yasiwe ya taasisi za umma pekee, bali hata sekta binafsi zishirikishwe kikamilifu katika kudhibiti vitendo hivyo.
Wataalamu wa Taasisi ya Udhibiti Ufisadi, Rushwa na Udhibiti wa Fedha za Umma wameomba sheria ya Tanzania kuwatambua katika miundo ya kiutumishi ili waweze kutoa mchango katika kufanya uchunguzi na kuleta mageuzi ya kiuchumi. Hayo yamejiri katika mkutano mkuu wa tatu wa mwaka wa chama cha wataalamu wa udhibiti ufisadi, rushwa na ubadhirifu uliofanyika jijini Arusha, ambapo wataalamu hao wamekiri kutokutambulika katika sheria ya Tanzania kama ilivyo kwa nchi nyingine. Hayo yamesemwa na rais wa taasisi hiyo Al Mbaruk Juma. Kutokana na vitendo vya ufisadi, rushwa na ubadhirifu.
Ripoti ya SFE ya kimataifa inaonyesha kwamba taasisi hupoteza kila mwaka 5% ya mapato kutokana na vitendo vya ufisadi, rushwa na ubadhilifu. Aidha, ripoti inaonyesha kwamba taasisi ambazo zimeajiri wataalamu wa udhibiti wa ufisadi, Certified Fraud Examiner, zimekuwa zikigundua viashiria vya uwepo wa ufisadi na kuweza kuzuia mapema kwa 50%. Hivyo kama utakuwa una watu ambao wamekuwa certified na CFE, wana uwezo wa kupunguza vitendo vya rushwa na ufisadi kwa 50% kabla havijatokea. Hii hutokana na wataalamu hao kuwa na uwezo mkubwa wa kutambua ishara za onyo na alama nyekundu zinazoonyesha ushahidi wa ufisadi, rushwa, ubadhilifu kabla kutokea. Taaluma hii ya CFE hutumia seti ya kipekee ya ujuzi ambayo haipatikani katika nyanja nyingine za taaluma kwa kuwafundisha wataalamu hao aina tofauti ya ubadhilifu katika maeneo mbalimbali, ishara, namna bora ya kudhibiti ubadhilifu kabla kutokea. SFE Tanzania inaamini ili uweze kutekeleza kwa ufanisi mpango mkakati wa kitaifa wa kudhibiti rushwa na ufisadi NACSAP, lazima pawepo na ushirikiano mzuri baina ya sekta ya umma na sekta binafsi katika kutekeleza kwa vitendo mpango huo. Mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi yasiwe ya taasisi za umma pekee, bali hata sekta binafsi zishirikishwe kikamilifu katika kudhibiti vitendo hivyo. SFE Tanzania iko tayari kushirikiana na serikali zote mbili kwa azma ya kutoa elimu, kuzalisha wataalamu na kuweka miundombinu katika kudhibiti vitendo vya ufisadi, rushwa na ubadhilifu ili kufikia azma ya serikali katika kuleta mageuzi ya uchumi.
Tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wakifanya mambo makubwa sana. Na tumeona kuna fedha nyingi kwanza kwa kuifanya nchi yetu kukubalika kimataifa na fedha nyingi ambazo wanazipeleka kwenye miradi ya maendeleo. Na kwa sababu shughuli zote hizi zinafanywa na binadamu, hakuna anayeweza kusema kwamba hakuwezi kuwa na mapungufu. Na ndio maana mifumo hii ipo. Na ni vyema kama nchi kuwa na mifumo imara ambayo inakubalika kimataifa. Na mimi naona kinachofanywa na Association of Certified Fraud Examiners chapter ya Tanzania kinatupeleka kama nchi kwenda kukidhi matakwa na viwango vya kimataifa.
Kazi inayofanyika ni nzuri. Sasa tunaenda kama mwisho wa dira Vision 2025, na sasa serikali imeshaanza ku matayarisho ya Vision 2050. Mimi naamini ACFE wakati tunakwenda kwenye maendeleo haya kasi sana, na kwenye wakati huu wa sayansi na teknolojia, ni muhimu sana kuona mna nafasi gani kwenye kuweka hii mipango ya mbele zaidi ili kuwa na mchango mkubwa zaidi katika kudhibiti viashiria au kukabiliana na matendo haya ya ubadhirifu na wizi kwenye maeneo yetu haswa ya miradi ya maendeleo hapa nchini.
Kwa hiyo kwetu sisi hii sio taasisi ngeni, tuko nao karibu sana, lakini kwa muktadha ule ule tu kwamba kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi havichukui nafasi ndani ya Tanzania hii. Na endapo tunaweza kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, maana sasa tutaziwezesha serikali zetu kuweza kudhibiti mapato yake vizuri na kuongeza uchumi wa nchi yetu.
Uhalifu unaofanywa kwa kutumia nyaraka hizi unatugharimu billions of money. Nadhani tukipitia ripoti za CAGs kwa hapa Tanzania, ukipitia ripoti ya CAG Tanzania bara na ripoti ya CAG kule Zanzibar, kila mwaka zimekuwa zikionyesha loss ambayo inatokana na malpractices ambazo zinatokana na usimamizi mbovu wa hizo rasilimali fedha, vifaa ambavyo labda pengine havina quality nzuri, iwe ni vifaa tiba, vifaa vya ujenzi, vifaa vya electronics na kadhalika na kadhalika. Na vyote hivyo utakuta kwamba vinaingia nchini kutokana na documents jinsi zinavyotumika kusababisha viingie ndani. Sasa utamaduni ambao tuko nao au uzoefu ni kwamba tumekuwa tukikimbizana na vibaka. Sitaki kusema kwamba ni kosa la kwetu sisi polisi, lakini kutokana na sheria zenyewe zilivyo, kwamba kibaka leo akiiba kitu cha mtu, tutatoka polisi tukakamate, and then taratibu za kimahakama zitaanza immediately. Lakini ripoti ya CAG ikishasomwa, pamoja na upotevu mkubwa sana wa fedha ambazo madhara yake ni makubwa kuliko huyu kibaka ambaye tunahangaika naye kila siku, hatupay attention to that.
Katika kudhibiti wizi. Langu jina ni Sam.